Baada ya msanii Diamond Platnumz kuweza kufanikisha kuonana na rapa mkali au mwana hip hop mkali kutokea katika nchi ya Marekani, hapa namzungumzia P Diddy, ameweza kuweka wazi kuwa tayari yeye na P Diddy wamewasiliana vizuri, na hivyo basi kuna mambo mengi ambayo wameongea na P Diddy kuhusiana na kimziki, lakini pia kuhusiana na album ambayo Diamond Platnumz hivi karibuni anaelekea kuiachilia albamu yake. Lakini amefunguka wazi kuwa ndani ya hiyo albamu kuna wimbo ambao tayari amesha weka pamoja, ambao amewimba na P Diddy, yani amemshirikisha msanii huyo P Diddy. Lakini maswali mengi yamebaki kwa Watanzania kuwa Diamond Platnumz imekuwaje amefanikisha swala hilo ama la kuweza kufanya kolabo na msanii P Diddy. Wengi wanamjua P Diddy kwa mambo yake machafu ambayo anayafanya katika nyumba yake, lakini anawafanyia wasanii wenzake. Na pia historia kubwa ya P Diddy ni kuhusiana na wasanii wakubwa ambao kwa sasa hivi wametoka na kuweza kujulikana sana, na pia P Diddy anahusishwa kuweza kuwatoa wasanii hao, lakini pia hajawatoa bure, na hiyo ni kutokana na P Diddy kuweza kuwaingilia wasanii hao kinyume na maumbile. Yani P Diddy ana tabia za kuwaingilia wasanii wenzake kinyume na maumbile. Wengi tunamjua kwa mfano msanii Burna Boy ni msanii mkubwa ambaye anatokea pale katika pande za Nigeria. Msanii huyo ameweza kutolewa na rapa huyo P Diddy. P Diddy ameweza kumtoa msanii Burna Boy, lakini pia ameweza kuwatoa wasanii mbalimbali kutokea huko Marekani ikiwemo Justin Bieber, lakini pia Jaden Smith. Lakini unaambiwa P Diddy anapokutoa kimziki au anaposhare na wewe kolabo yoyote, ni lazima tu yani uingie katika anga zake. Yani inamaanisha P Diddy lazima akupake mafuta, kwa sababu unaambiwa ndani kwa P Diddy kuna mafuta kibao ambayo yamejaa, na mafuta hayo yana kazi ya kuweza kuwaingilia wanaume wenzio kinyume na maumbile. Na wengi tunajua P Diddy ameweza kufanya show nyingi, na ukiangalia au ukifuatilia show zake ambao akiperform jukwaani na wanaume wenzio, ana tabia za kuwashika makalio. Lakini P Diddy tabia zake hizo chafu wengi wanazijua Marekani, lakini pia hajifichi kutokana na wengi tunajua Marekani ushoga unaruhusiwa, yani ndoa za jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke inaruhusiwa, na ndiyo maana P Diddy hajaweza kujificha bali anajiweka wazi, kwa sababu yeye anapenda ndoa za jinsia moja au anapenda mahusiano ya jinsia moja. Lakini swala kubwa ambalo limewashangaza sana mashabiki wa muziki wa Tanzania ni kwa nini Diamond Platnumz ameweza kufanikisha kufanya ngoma na P Diddy, yani ametumia njia gani ambayo ni tofauti na ile ambayo tunaifikiria. Na wengi tunajua P Diddy ni mtu ambaye hawezi kufanya na wewe ngoma au kolabo ya aina yoyote bila hajaweza kukufanyia kile kitendo kama wewe ni mwanaume, lakini hata kama wewe ni mwanamke ni lazima tu atakufanyia. Lakini Diamond Platnumz ameweza kufanikisha na kuweza kuweka wazi siku ya leo na kusema kuwa tayari ameshafanya ngoma na P Diddy, na hivyo albamu yake atakapoiachia ngoma hiyo itaweza kusikika wazi. Lakini bado maswali kwa Watanzania yamekuwa wengi. Diamond Platnumz ameweza kufanikishaje kuweza kufanya kolabo na msanii huyo ambaye anajulikana kwa matendo machafu, na wengi wameweza kumuhisi vibaya msanii Diamond Platnumz. Labda huenda P Diddy tayari alishawahi kukutanaga na msanii Diamond Platnumz hapo mwanzo lakini bado haijawa rasmi, na hivyo mashabiki wengi wamekuwa na wasiwasi mkubwa kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu wengi tunajua msanii Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaweza kufanya chochote kuhusiana na muziki wake au kuhusiana na kazi yake ili kazi yake tu iende viral. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri msanii Diamond Platnumz kuna kitu kibaya ambacho amekifanya na P Diddy, au tayari ameshatumika na P Diddy na ndiyo maana P Diddy amekubali kolabo yake? Au unafikiri ni mbinu gani ambayo msanii Diamond Platnumz ameweza kuitumia mpaka P Diddy ameweza kukubali kuweza kufanya naye ngoma katika EP yake? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina keki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.